Karibuni katika uchambuzi huu wa kiintelijensia ambao ni mwendelezo wa uchambuzi niliowaletea siku ya Jumatano kuhusiana na tukio ambapo mtu mmoja ambaye kwa sasa jina lake limefahamika kwamba ni Hamza Hassan Mohamed mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, aliwapiga risasi na kuwaua askari watatu pamoja na mlinzi mmoja wa kampuni binafsi ya ulinzi. Kwa hiyo jumla ya watu wanne aliyowapiga risasi na kuwaua kabla ya mtu huyo kuuawa kwa risasi pia. Tukio hilo lilijiri katika jirani na ubalozi wa Ufaransa katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam. Sasa katika uchambuzi uliopita nilijikita zaidi katika kueleza kwa upana kidogo kuhusiana na tukio hilo, jinsi uchunguzi unavyopaswa kuwa kuhusiana na motive, yani sababu hasa zilizomfanya mtu huyo kufanya shambulio hilo pamoja na vitu vingine. Na nikaahidi kwamba nitawaletea chambuzi nyingine kadri nitakavyokuwa nikipata taarifa mpya. Kwa hiyo miongoni mwa taarifa mpya ambazo zimepatikana hadi sasa hivi ni pamoja na uthibitisho wa jina la huyo mhusika, ndio huyo Hamza Hassan Mohamed ambaye kwa mujibu wa maelezo ni mkazi wa Dar, eneo la Upanga, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha na anajihusisha na Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Baadhi ya taarifa zinaeleza kuwa alikuwa ni mfanyabiashara wa madini, kwamba alirithi mgodi wa madini huko Mbeya. Sasa haya ni miongoni mwa maelezo yaliyopatikana. Lakini kabla ya kuandaa uchambuzi huu, zikapatikana tena, kuna clip ambayo imepatikana ambayo nitaicheza hapa kuisikiliza. Clip hii imepatikana jioni, ambayo inaonekana kuwa imerekodiwa kwenye basi daladala ambalo aidha lilikuwa jirani na eneo la tukio au ndio hilo huyo Hamza alikuwa amepanda hilo daladala, lakini Hamza anasikika akiongea. Sasa hili nitakuja kulijadili mbeleni katika uchambuzi huu. Kwa hiyo naomba nikupe fursa hii ya kusikiliza hiyo, kuiangalia na kuisikiliza hiyo clip.
Wewe ni askari.
Kama unavyosikia kwenye clip, endapo ni ya kweli, maana hapo kuna maswali mengi kuhusiana na uhalisia. Je, clip hiyo ni halali au imetengenezwa, imechakachuliwa? Kwa sababu kila upande unavutia kwake. Lakini endapo ni ya kweli na kwamba huyo anayesikika kwenye clip hiyo ni Hamza kweli, anasema kuwa kama baadhi ya maneno yanayosikika ni kuwa ujumbe afikishiwe Inspector Jenerali wa Polisi Sirro, kuwa anawaua askari wake, wanawaua Waislamu, na kuna vijana wa Kiislamu ambao watajitoa mhanga kama kutetea, kupambana na ukandamizaji huo unaofanywa na askari wa Kamanda Sirro, yani askari wa jeshi la polisi. Sasa ni mapema mno kusema lolote kuhusiana na video hii, maana kubwa zaidi ni kutaka kuthibitisha. Na mimi baada tu ya kuipata nimeingia mitamboni kutaka kuthibitisha kwanza uhalisia wa hiyo video, na endapo haya maneno hayakupandikizwa, kwa sababu kuna uhuni mwingi sana umekuwa ukitokea siku hizi, watu kutengeneza video kwa ajili tu ya kusupport agenda. Unafahamu katika kipindi cha utawala uliopita wa rais wa marehemu Magufuli, hawa watu wanaitwa mataga walikuwa mahiri sana wa kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo unachukua tu, na ni kazi rahisi kwa kweli, unachukua tu video alafu unachukua sauti unapandikiza, inaonekana kuwa ni inahusiana na hiyo. Kwa hiyo nafanya uchunguzi kuthibitisha uhalisia wa video hii. Tukiweka hilo kando kuhusiana na video hiyo, mimi jana pia nilifanya uchambuzi mfupi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, ambapo kwa kimsingi nilikuwa naangalia dhana mbalimbali zinazotawala kuhusiana na tukio hilo. Kwa hiyo nikaja na dhana kuu nne: dhana ya kisasi, dhana ya mwendawazimu, dhana ya gendaeka na dhana ya kuhalalisha.
Kwa hiyo kuhusu hiyo dhana ya kisasi, kwa Kiingereza wanasema vengeance theory, inahusu maelezo yaliyotawala zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuwa mhusika aliporwa madini na polisi na akaamua kulipa kisasi. Sasa dhana hii ilikuwa inapewa uzito na ukweli kwamba shambulio hili linaonekana kuwa liliwalenga polisi, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo kwamba huyu bwana kabla ya kufanya, huyo Hamza kabla ya kushambulia alikutana na watu na hakuwadhuru. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba dhamira yake ilikuwa ni kuwadhuru polisi. Kwa hiyo hii inaweza kuwa inakuwa supported na mazingira yaliyokuwepo. Dhana ya pili hiyo ya mwenda wazimu, yani crazy guy theory, hii ni kwamba mhusika alikuwa na matatizo ya akili na akaamua kufanya mauaji hayo. Lakini hata hivyo mapungufu ya dhana hii ni ukweli kwamba kama mtu alikuwa kama huyu bwana Hamza alikuwa na matatizo ya akili, kwa nini basi awalenge polisi tu na si watu wengine? Maana ukiangalia inaonekana kwamba dhamira yake ilikuwa ni kuwadhuru polisi na si kila mtu aliyokutana naye. Na tunafahamu kwamba kichaa akishika silaha basi anamdhuru mtu yeyote. Kwa hiyo haya ni mapungufu ya hii dhana ya pili. Dhana ya tatu ni hii inaitwa dhana ya gendaeka. Maana gendaeka ni simba dume anayetembea peke yake. Sasa hii ni dhana inahusiana na moja ya aina ya mashambulizi ya kigaidi ambayo wanaita lone wolf. So lone wolf ni aina ya mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa maarufu zaidi katika siku za hivi karibuni kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na nchi mbalimbali kuvikabili vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo wanachofanya haya makundi ya kigaidi ni kuhamasisha wafuasi wao popote walipo duniani kufanya mashambulizi ya mtu mmoja mmoja. Ndio hiyo wanaita lone wolf. Wolf ni mbweha kama sikosei. Kwa hiyo ni kama mbweha anayetembea peke yake badala ya kuwa kundi zima, kwa sababu vikundi vya kigaidi ni makundi, lakini wana wafuasi ambao pengine wanakuwa wanahamasishwa na vitu vinatokea mitandaoni na namna nyingine kwamba wafanye mashambulizi wakiwa huko waliko. Sasa dhana hii ilipata uzito kidogo kutokana na ukweli kwamba katika baada ya tukio lile kutokea, Inspector General wa polisi Simon Sirro alitamka kwamba mnajua tuna askari wetu, tuna wanajeshi wetu kule Msumbiji. Kwa hiyo sisi wengine tukatafsiri kwamba hii anajaribu kuunganisha uhusiano kati ya tukio hilo na uwepo wa jeshi letu kule Msumbiji. Na kweli jeshi letu kule linapambana na kikundi cha kigaidi cha ambacho kimekuwa kikisumbua kwa Msumbiji kwa muda mrefu kidogo. Na wameshawahi kufanya mashambulizi maeneo ya Mtwara huko. Na maelezo yanadai kuwa hata mmoja wa viongozi wa kikundi hicho cha kigaidi ni Mtanzania, na baadhi ya wapiganaji ni watu ambao wametoka maeneo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji, ambapo kulikuwa na operation ilifanyika huko miaka ya nyuma kukabiliana na changamoto zilizokuwa zinatokea huko. Kwa hiyo dhana hii inapewa uzito kutokana na hiyo kauli ya Inspector General Sirro. Na mie kama mtu ambaye nafuatilia kwa karibu masuala ya ugaidi, nimekuwa najaribu zaidi kutupia jicho katika dhana hii. Mimi nimekuwa nafuatilia kuhusu ISIS, Al-Qaeda, Taliban, Boko Haram, Al-Shabaab. Haya ndio makundi makubwa yake, lakini kuna vikundi vingine vidogo vidogo kama hili tawi la ISIS linalofanya vurugu, linalosababisha matatizo huko Msumbiji. Kuna jarida maalum ambalo ninalichapisha kijarida newsletter, kinaitwa Ujasusi. Takriban kila siku huwa naweka habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya intelijensia kwa ujumla, ambao ugaidi ni moja ya maeneo yanayotupiwa jicho katika masuala ya intelijensia. Dhana ya mwisho ni hii ambayo tunasema ni justification theory, yani ni dhana ya kuhalalisha, ambapo jeshi la polisi linafahamika mahusiano yake na wananchi wengi sio mazuri, linafahamika, linasifika kwa kuwabambikizia watu kesi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadhani tukio hili limetengenezwa sio tu na jeshi la polisi, lakini pengine na serikali, pengine na kitengo. Mara nyingi kumekuwa na matukio yanayotengenezwa kwa sababu fulani, na kwamba kwa sababu kuna kesi inayoendelea muda huu ya Mheshimiwa Mbowe, Freeman Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, kwamba labda tukio hili limetengenezwa kuhalalisha kesi inayomkabili, kwamba unaona kulikuwa na mtu anataka kufanya tishio la ugaidi akapigwa risasi. Kwa hiyo huyo Mheshimiwa Mbowe, maana tayari huko nyuma huyo IGP Sirro alishasema huyo Mbowe si malaika, anaweza kuwa anafanya vitu hivyo anavyotuhumiwa kuvifanya. Kwa hiyo tayari kukawa na hisia hizo kwamba huenda hili tukio limetengenezwa kuhusiana na swala. Kwa hiyo hizi ni theory nne, dhana nne ambazo zimetawala zaidi katika mitandao ya kijamii. Jingine ni kwamba jana katika pitapita huko mtandaoni nilikutana na channel moja Inaitwa Conflict Zone, ambayo huwa inaripoti habari mbalimbali za vikundi hasa vya kigaidi. Na katika ripoti yake moja ilikuwa inaeleza kwamba kikundi cha kigaidi cha ISIS, wafuasi wa kikundi cha kigaidi cha ISIS walitoa pongezi kwa Hamza kwa hiki alichokifanya, lakini pia wakaenda mbali na kudai kwamba Hamza ni mtu wao. Sasa mara nyingi vikundi hivi vya kigaidi huwa vinapenda kuchukua yani kutaka kupata sifa katika kitu chochote kinachotokea hata kama hakina mahusiano, lakini pia inawezekana kuna ukweli. Hilo si rahisi sana kulifahamu kwa sababu kama nilivyosema, masuala haya yanahitaji muda na kujikita kwa undani, na hii ni moja ya changamoto kama tuna watu hasa wa kuweza kufanya uchunguzi wa kina ambao sio utaendeshwa pengine kwa itikadi za kisiasa au kwa minajili ya kumkandamiza mtu fulani, ifanywe kwa kuzingatia utaalamu. Sidhani kama tuna uwezo huo, lakini hopefully ukweli utakuja kufahamika kuhusiana na swala. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, changamoto kubwa ni watu wengi hawana imani na jeshi la polisi. Kwa hiyo hata maelezo utakayotoa kuna uwezekano mkubwa watu wakasema hao wazushi wametengeneza tu, au hilo swala limekuwepo. Ndio maana hii dhana kuwa huyu bwana alikuwa mfanyabiashara wa madini imekuwa na ameporwa, kwa sababu polisi, tunafahamu polisi wetu wanapora watu, wanawazushia watu kesi, wanawabambikia kesi, wanawapa watu bangi, madawa ya kulevya, kisha kutengeneza kesi. Labda pengine kitu ambacho unaweza kujiuliza, kama huyu mtu alikuwa mfanyabiashara wa madini, alikuwa anafanya nini kwenye daladala? Mfanyabiashara wa madini ni mtu mwenye pesa za kutosha, kwa hiyo kwenye daladala alikuwa anafanya nini? Lakini jingine ni hii clip iliyosikika niliyochezea hapo mwanzoni. Kama ni kweli, kutokana na yale maelezo aliyokuwa akiongea, haionyeshi kwamba kulikuwa na kisasi, kwa sababu hakuongelea kwamba labda ameporwa. Yeye alikuwa anaongelea masuala ya kidini ambayo kwa namna fulani inaweza kuashiria kwamba kweli zile hisia alizokuwa anasema Inspector General wa Polisi Sirro kwamba hili swala la kigaidi. Ukweli hauwezi kufahamika mapema na pengine hautofahamika kabisa, kwa sababu mara nyingi matukio kama haya vyovyote itakavyokuwa, kama ni kweli ni tukio la kiugaidi au ni uhalifu tu wa kawaida, inachukua muda. Lakini pia tunafahamu historia ya jeshi letu la polisi, mara nyingi si wazuri sana katika kuwaeleza watu ukweli halisi jinsi ulivyo. Ni wadanganyifu wazuri, ni watu ambao wanapenda kuficha taarifa. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto kubwa. Lakini moja ya vitu ambavyo pengine katika kuhitimisha uchambuzi huu ni jinsi habari hii ilivyopokelewa. Kwa bahati mbaya, watu wengi wamepokea habari hii kwa furaha, wamefurahi kuona polisi wameuawa. Na mimi nitoe wito kwa Mama Samia Suluhu Hassan, huu ni mfano wa jinsi Tanzania yetu ilivyoparaganyika, na si kitu kizuri. Tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kama leo hii watu wanaweza kushangilia kuona polisi wameuawa, kwa nini washinde kuwasaidia magaidi wanaotaka kuja kulidhuru taifa letu? Kwa hiyo nadhani hii ni fursa, japo imejitokeza katika mazingira mabaya ambapo askari wetu wameuawa, lakini iwe fursa ya kufunguka macho. Nimeshuhudia hotuba iliyotolewa na Inspector General wa Polisi Sirro wakati wa kuaga miili ya hao askari waliouawa. Imejikita zaidi kuwakumbushia polisi kwamba kuna watu wabaya na wachukue hatua, kupiga risasi na vitu kama hivyo, lakini anachoshindwa kuelewa au anachoamua kupuuzia ni ukweli jinsi gani taarifa hiyo imepokelewa huko mtaani. Watu wengi wamefurahia kuona polisi wameuawa. Sasa hiki sio kitu kizuri kiusalama. Hii inamaanisha kwamba utendaji wa vyombo vyetu vya dola unakuwa mgumu, kwa sababu wanahitaji ushirikiano na wananchi kuwapatia taarifa husika, na hasa kipindi hiki ambacho askari jeshi letu lipo huko Msumbiji, uwezekano wa tishio la ugaidi ni mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi, lakini pia ushirikiano kutoka vyama vya upinzani. Basi mimi nihitimishe makala hii, niwatakie wikendi njema, nitawaletea taarifa nyingine baadaye. Asante.